Siku ya nanenane ni siku muhimu ndani ya taifa letu, lakini tumeona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri na madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ametoa fedha nyingi hasa katika Wizara ya Kilimo kuhakikisha wakulima wa nchi hii wanakwenda kunufaika na kupata tija katika kilimo, uzalishaji, lakini pamoja na ufugaji. Lakini katika sekta zote serikali imegusa maisha ya wananchi wetu kwa asilimia kubwa. Na katika kipindi cha miaka 4 mkoa wa Arusha umepiga hatua kubwa hasa katika sekta ya afya, miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, lakini viwanda na biashara. Wananchi wa Arusha ni mashahidi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Ninalotaka kulisema moja kwa wananchi wa Arusha, tuzidi kudumisha umoja, upendo na mshikamano katika mkoa huu. Tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi. Tunatamani uchaguzi wetu ukawe wa amani na utulivu. Na niwaombe wananchi wa Arusha na mikoa jirani, twendeni tukapige kura, tukachague viongozi bora, waadilifu na wazalendo kwa taifa letu. Na viongozi hao wanaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba mpige makofi mengine. Kubwa na la mwisho, tusikubali kwa namna yoyote tukashawishiwa na kwenda kufanya vitendo visivyofaa ndani ya mikoa yetu. Yule ambaye atahamasisha fujo, na nyinyi mkiwepo hapa mnaweza kuwa mashahidi, wengi ambao wanahubiri uvunjifu wa amani, familia zao, watoto wao na wake zao, mmoja huwa hawashiriki vurugu. Lakini la pili, wengi hawapo hata ndani ya nchi yetu. Kwenye mitandao wanakuambia wewe Mtanzania kwamba tarehe fulani twende tukaandamane. Sasa jiulize wewe, mtoto wako yuko wapi na wewe uko wapi? Ndio maana wanasema akili ya kuambiwa uchanganye na ya nani? Na ya kwako. Lindeni uhai wenu, lindeni amani yenu, lindeni taifa lenu. Tukiharibu nchi hii hatuna nchi nyingine. Na ndio maana katika nchi za East Africa ni Tanzania pekee ambayo ina utulivu wa hali ya juu. Lakini tusigombane na kutofautiana kwa itikadi ya vyama. Vyama vipo na vitapita. Tulinde utulivu wetu.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa Kenani amezungumza vizuri sana, kama kauli mbiu yetu inavyosema, tuchague viongozi bora ambao watatusaidia wakulima, wafugaji na wavuvi. Na viongozi hao mnawajua. Nimeeleza vizuri hapa na wenzangu waliotangulia wameeleza kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Yameelezwa ya mkoa wa Arusha, tukieleza na Kilimanjaro, yakielezwa na Manyara, tutakesha. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tuzingatie, twendeni kwenye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu kwenye kanda yetu yote ya kaskazini na kuchagua viongozi bora.